Damu yangu tena. Na hapa Yesu anatuambia tukunywe damu yake. Sasa hiyo pia inanichanganya kwa sababu huyu amesema msikunywe damu yangu, huyu naye amesema mkunywe damu yangu kadri mwezavyo. Si imeandikwa First Corinthians?
Lakini Yesu alikuwa anazungumza kwa mafumbo, Bishop.
Hata kama wewe ngoja hiyo tutaangalia, leo tutaiangalia. Sasa hiyo meza ya Bwana, hiyo mzabibu na hiyo mkate, hiyo siku ndio tutaikunywa.
Ndio.
Tukishaikunywa sasa ndio tutateremka. Unanielewa? Sasa ndio tutateremka. Sasa mara ya tatu itakuwa mara ya tatu. Itakuwa mara ya tatu. Sasa ile ya kwanza Yesu alipokuja kwa Mungu akiwa mtu, haya ingine amesimama huko kwenye hewa, wamepiga baragumu, watu wamefufuka, watu wamenyakuliwa.
Ndio.
Sasa baada ya miaka 7 ndio sasa jinsi vile tunaamini, yani mimi naongea vile tunaamini wa Kristo, ndio tutateremka pamoja na yeye. Tukiteremka pamoja na yeye, kuna kitu kitatokea hapo, kuna rapture ya pili itatokea. Kuna rapture ya pili itatokea. Kwa sababu miaka 7 huko sisi tunapopatiwa zawadi na kusherehekea na kufurahia, huku miaka 7 ndio tunasema kutakuwa na kitu inaitwa the Great Tribulation. Hapo ndio watu watakuwa wanakimbisha kifo, kifo inatoroka yenyewe. Kwa sababu kutakuwa na majanga chungu mzima zimetokea, na hapo Antichrist ndio atainuka. Hautanunua kitu kama hujapigwa ile chapa. Na hapo kuna Wakristo watakuwa wamebaki hapa, ndio watafunguka macho wakumbuke ile injili walikuwa wanahubiriwa na Bishop Gichohi. Wajue hapa kamenuka hapa. Sasa watakataa kupigwa hiyo chapa, na Bible inasema wote watakatwa vichwa vyao. Hapo ndio Bible inasema wataokoka kwa damu yao. That's what we believe. Yaani naongea kile ambacho tunaamini. Sasa wakati Yesu atakuwa anateremka, wakati atakuwa anateremka na wale wamepewa zawadi na nini yote tunateremka sisi zote. Hawa ambao sasa walikatwa vichwa vyao wakati wa Great Tribulation, Bible inasema watafufuka na pia watamlaki. Na tutakuja sisi zote sasa ndio atakanyaga Mount Olive. Akanyaga hapo, tunaambiwa kwamba itapasuka mara mbili. Sasa mimi nataka kwanza nifikishe hapa.
Kweli.
Nifikishe hapa. Yeah.
Hayo ndio maelezo yake.
Hayo ndio maelezo ya eschatology. Inaitwa eschatology yatakayotokea siku za mwisho.
Yes,
Nafikiri hapa nyinyi pia ni eschatology, ni vile sasa nyinyi hamuipatie kwa sababu pia mnaongea mambo itakayotokea ya mwisho.
ya mwisho.
Ni sijui nao Kiislamu inaita aje, lakini Kikristo ni eschatology. Eschatology
Aha, kabisa. Na tuko naye hapa mtu akutupia jina hiyo kitu. Sio mwingine ila ni Sheikh Abbas kwa upande wa pili. Na Sheikh Abbas, nakuona umetulia, umetuama, unakubaliana na unakataa pia kwa wakati huo huo kwenye nukta hizo zake Bishop Gichohi. Labda wakati ni wako Sheikh Abbas.
Kwanza kuna mengi tu ambayo amezungumza Bishop Gichohi ambayo nafikiri kuna haingii katika akili.
Aha.
Na kwanza niweke neno eschatology. Eschatology nafikiri ni the study of nafikiri end times.
ya end times.
Katika Uislamu iko, katika dini zote ziko.
Ndio.
Kwa hiyo katika Ukristo ni eschatology, kwa Uislamu pia ni eschatology. Hivyo hivyo tu.
Mimi sikuwa najua, basi nimeshukuru.
Ushaona eh? Iko. Sawa, ile mambo iko kwenyu na yetu ndio kidogo kuna tofauti tofauti.
Ndio.
Isipokuwa sisi tunavyojua mambo ya kwenda kurudi hiyo haipo. Na pia inagongana na ile kitu inaitwa logic, kwa sababu Qur'an iko wazi na mambo ya Mwenyezi Mungu iko wazi. Kwa imani ya Bishop anaamini kama Yesu alikuja na alikufa na baada ya siku 3 akafufuka. Unaona eh? Kwa hiyo sioni kama yeye bado ameamini kwamba Yesu aliyekufa ni Mungu. Ushaona? So sioni kama ati kwa imani yake Mungu akufe alafu kuna baadhi ya Wakristo watakaa hai watawaikufa. Story kama hiyo hakuna. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, kullu nafsin dha'iqatul maut. Kila nafsi itaonja mauti. Hakuna mtu ataishi milele. Hiyo hakuna. Hiyo hakuna. Kwa hiyo unaposema kwa Wathesalonike wa kwanza 1, Wathesalonike wa kwanza 4 17, hiyo inagongana na logic kwamba kuna watu wataishi milele na kuna wengine watakufa. Alafu tena kusema kwamba Yesu atakuja kunyakua watu walio wake, kuna wengine watakufa.
Ndio.
Mtaenda kaa miaka 7. Hii miaka 7 ni hesabu gani? Hesabu ya duniani ama ya mbinguni? Kwa sababu kuna hesabu ya duniani na ya mbinguni. Hesabu ya duniani ni ya kawaida. Hesabu ya mbinguni ni kwamba siku moja ni miaka 1000.
Moja.
Hatujaelewa hiyo miaka 7 inahesabiwa duniani kibinguni.
Kiduniani ama kibinguni?
Tena mgongano mwingine wa pili ni kwamba watatoka pale tena warudi hapa. Kutakuwa na Wakristo wengine hapa. Sasa hao watakuwa wametokea wapi? Ndio gani hao? Maana yeye wale wako hai watanyakuliwa. Wengine waliokufa watabaki kule wamekufa. Walio hai watanyakuliwa. Sasa tena mtarudi kuangalia wapi? Kwa hiyo inakuwa kuna mgongano ambayo Mengi sana. Na pia ile kusema kwamba wakati alipokuja Yesu ndio Antichrist atakuja, nafikiri Antichrist atatangulia hizi vitu zote.
Ndio.
Kwa sababu ushahidi upo kwa maandiko mengi, hata ukisoma Ufunuo, ukisoma Yohana wa kwanza nafikiri 4:3, hebu nisomee. Tayari mimi nafikiri mtu ambaye kwamba ametaja Antichrist ni Yohana pekee, tena katika Ufunuo na amemtaja mara 4. Anasema wapinga wa Kristo wako wengi. Nyinyi mnangoja atakayetokea, lakini tayari wapo.
Ndio.
Ushaona Ufunuo, Yohana wa kwanza,
Ufunuo ama waraka wa kwanza wa Yohana ambayo inasema hivi.
waraka wa kwanza Yohana 4.
4:3, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu, na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo.
Ndio. Unaona roho ya mpinga Kristo, kwa hiyo wako. So huwezi ukasema kwamba ataenda achukue watu arudi, bado mpinga Kristo amewachwa, bado akiwa hai, wengine wamekufa, wengine wamechukuliwa, mpinga Kristo yuko hapa. Tena arudi hapa, hapana. Haingii katika logic. Ukweli ni kwamba huyu mpinga Kristo, nyinyi mnamuita hivyo, si mnamuita Masihi Dajjal. Huyu Masihi Dajjal itakuwa yeye, yani atakuja kabla ya parapanda, atakuja kabla ya watu kufa, atakuja kabla ya ufufuo.
Ndio. Mhm. Mm.
Hii itakuwa ni karibu sana na parapanda kupigwa. Itakuwa yani mbaki muda mfupi sana. Kwa hiyo atatangulia hizi vitu zote ambazo kwamba umezungumza, nafikiri ndio logic, kwa sababu katika Uislamu ukiangalia ni hivyo, na hiyo nafikiri ndio logic ambayo kwamba inafuatilia. Kwa hiyo hapo kuna mambo ambayo kwamba tukubaliane. Nyingine nafikiri kuna maswali ilikuwa imeulizwa.
Ningetaka kupatiana hiyo andiko ya nini? Ya the judgment seat of Christ. Tukisha nyakuliwa mahali tutaete. 2 Corinthians chapter 5 verse 10.
Wakorintho wa pili 5:10 ambayo inasema hivi, aya yake ni ya 10,
Yeah. Yeah. The judgment seat of Christ.
inasema kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo.
Unaona kiti cha hukumu cha Kristo. Hiyo ndio the judgment seat of Christ. Tutaendelea kwa sababu tutajua huko mbele wa Kristo hataenda kuhukumiwa, kwa sababu already wa Kristo ameshahukumiwa. Unanielewa? Ile kumwamini Yesu na kusamehewa dhambi zao, Bible inasema ameshahukumiwa. Sasa ndio inasema tutaapia. Sasa tukienda hapo ndio tutapatiwa hizi crowns. Hizi ndio hizo crowns ambazo nilikuwa nimeongea vizuri. Nikasema kwamba crown of life, ile incorruptible crown, crown of righteousness, ile uliishi vizuri hapa duniani, au kuwa unakopa mboga za mtu unatoroka nazo, hukuwa na bibi ya mtu, vituko vituko tu zile watu wanafanya hapa. Crown of glory, crown of rejoicing, unaona ile kufurahia. Sasa hizo, those are the crowns ambazo Bible inasema watu watapatiwa siku hizo, unanielewa?
Naam.
Na baadaye ndio nimesema tutakula ile the supper, ile the Holy Communion ambayo nimewauliza kuhusu nani sallallahu alaihi wasallam na Abdallah ibn Zubair, na mjanijibu hilo jambo hata kidogo.
Yeah. Hata leo tusikie.
Hiyo ilikuwa kiuko.
Nafikiri bado tulikuwa tunaendelea ukakata, na wewe umenisomea katika kitabu cha Wakorintho ambaye ni ya Paulo. Paulo nafikiri ndio mtu ambaye kwamba anahubiri kama Yesu ni Mungu. Kwa hiyo ukisoma pale anasema watu wote wataelekea katika kiti cha hukumu cha Kristo, bi maana yeye kwake Kristo ni Mungu.
Cha Kristo ya.
Kwa hiyo watu wote wataelekea kwa Kristo ili wahukumiwa na Mungu. Hiyo ndio maana yake.
Unajua hili jambo la uungu wa Kristo linasumbua, lakini lazima ujue kwa Kristo kulikuwa na vitu mbili ndani yake. Kulikuwa na utu na kulikuwa na uungu. Hiyo sitakataa. Kwa hivyo Yesu Kristo alikuwa anaoga vile tunaoga, alikuwa analia vile tunalia,
Ndio.
Na alikufa vile mlikufa.
alikufa vile tulikufa, lakini unaona uzuri wake, hata kama alikufa na akazikwa, udongo ulimkataa.
Kwa imani yako. Unaona sasa.
Unaona udongo ulimwambia wewe sio wa hapa, na akafufuka.
Mhm.
Na hakuna mtu aliua Kristo, hata kama watu wanasema aliuawa, Biblia inasema yeye mwenyewe ndiye alitoa nafsi yake. Kwa hivyo alikuwa na uwezo wa kuitoa na alikuwa na uwezo wa kuichukua tena mara nyingine. Na hiyo imedhihirisha vizuri. Unaona? Kwa hivyo Yesu Kristo alikuwa na uungu na alikuwa na ubinadamu. Hapo ndio sasa shida iko. Na hapo ndio inasema ya kwamba Yesu Kristo Mungu alidhihirishwa katika mwili. Nimeshawapatia hiyo andiko, hata nakumbuka Ramadhan Kuri akiniambia siku nyingine ukiquote hiyo andiko tutakosana na wewe. Kwa sababu alisikia hiyo andiko lina uzito mkubwa hapa ndani yake, ya kwamba Mungu alidhihirishwa katika mwili. Ni kabisa Yesu Kristo alikuwa na uungu ndani yake, na ndio unaona alizaliwa na mwanamke. Unanielewa? Unanielewa kabisa? Alizaliwa na mwanamke, lakini ukienda uungu wake utauona.
Utaona na tutakuja kuongea uungu wa Kristo hapa, na hatukumalizia hiyo topic vizuri.
Hiyo mada tutaileta.
Hiyo mada tutarudi tena kabisa, tutarudi tena kwa sababu hapo kuna kitu ambacho nataka hata nyinyi pia muelewe. Unajua na nyinyi pia mnasukumia mtu kitu kwa broti yake. Sasa mpaka mtu ananyoa mikono mpaka miguu. Isipokuwa nina uzito wangu, ningekuwa nimeshanimaliza.
Ndio.
Nafikiri bado nilikuwa naendelea kueleza.
Ya.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naeleza na Bishop.
Labda utaniruhusu nikukatize tu kidogo nipokee tu simu ya shabiki hapa.
Sawa.
Naam, IQRAFM, halo.
Halo,
Naam. Karibu kwenye kipindi.
hapo ni Mwoki, nauliza hapo nani pasta hapo anaposema ati Yesu alikufa, mwenye Mkureni alirudisha msalaba lini?
Ndio? Naam, Mwoki. Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo ndio swali langu, aache kudanganya.
Unaweza mkoloni alileta msalaba lini?
Unajua hatuwezi kutoka kwa Yesu, maanake hapo ndipo anakula ang'ang'ane tu hapo, lakini Mkureni hakurudisha msalaba, Mkureni ndiye alikufa.
Mm. Aha. Haya.
Yote
Haya.
Umesikia anasema nani alikufa?
tutakuja kwa msalaba, hiyo ni mada ya siku nyingine. Lakini vizuri amechokoza, ameprovoke.
Mhm.
Tutakuja kwa hiyo mada tu. Hapa mada ya msalaba.
Aha. Naam, Sheikh Abbas.
Kwa hiyo nafikiri tulikuwa tunaendelea kuongea.
Mhm.
Sasa ndio ikaingia kwamba Yesu ana uungu na utu.
Mm.
Hii nafikiri sio mafundisho ya Yesu.
Ndio.
Hakuna mahali Yesu amefundisha yeye ni Mungu na bado yeye ni mtu.
Mhm.
Hakuna. In fact Yesu kwingi amefundisha yeye ni mtu. Hakuna mahali ashawahi fundisha yeye ni Mungu.
Ndio.
Hii ni story ambayo imekuja kuwekwa tu baadaye na watu kama kina Paulo. Ndio na Paulo ukisoma katika Tito 2:13 akasema Yesu ni Mungu.
Hebu soma hapo tusikie.
Sasa subiri kwa sababu ya muda.
Mungu mkuu.
2:13 Tito inajulikana.
Ya.
Sasa kusema kwamba watu wote wataenda mbele ya Kristo ni kusema kwamba Kristo ni Mungu, ambaye hiyo haingii katika akili. Kristo mwenyewe ukisoma katika Qur'ani, Mungu atamhukumu Yesu siku ya mwisho. Kwa hiyo mwenye kuhukumu siku ya mwisho
Iko wapi hiyo atamhukumu? Nataka nisikie leo.
5:116 Qur'ani, Mwenyezi Mungu atamhukumu Yesu siku ya mwisho.
Wacha leo nisikie. Wacha nisikie.
Ushaona eh?
Sasa itakuwaje Mungu ahukumu Mungu?
Hata nani? Yesu sio Mungu, Yesu sio Mungu. Kwa sababu hakuna mahali Yesu amesema yeye ni Mungu.
Ndio.
Yesu amesema mara 100.
Unajua mpaka nani alimuita Mungu?
Mhm.
Nani?
Thomas.
Hakuna mahali Thomas amemuita Mungu.
Hebu fungua Yohana 20 mstari wa 28.
Bishop, unajua unanikoroga kwa pointi yangu. Tusirukaruke Yesu Mungu. Hii ni mada tuliongea
Haya.
Ndio.
siku ile na tutakuja kurudia.
Na tutarudi tena hapa.
Ushaona
Naona tutairudia hiyo mada.
Haya, sawa sawa.
eh?
Haya, ukifungua acha tupokee simu hapa IQRAFM, halo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, mzee Abdi kutoka Limuru.
5:16.
Mzee Abdi tena Bishop inaongea tu kweli, alisema tu kweli, nasema tunaamini, hii ni sawa, tunaamini, lakini Bishop Gichohi sasa yeye ndio anasema mimi Mungu, mimi ni binadamu. Alisema hivi, hebu fafanulia mzuri kama yeye nasema hivi, mimi ni Mungu, mimi binadamu. Ni kweli imesema hivi? Shukrani.
Haya, shukran sana. Anauliza, je, kuna pahali ambapo Yesu ama Nabii Isa alisema kwamba yeye ni Mungu, yeye ni binadamu?
Bas, ndio hiyo sasa.
Ulete huo utofauti. Hiyo ni swali lake mzee Abdi. Kulikuwa na andiko?
Hiyo 5:16 onesho.
5 Maida 116.
Alafu another thing.
Mhm.
Qur'ani imesema watakaoenda peponi ni Waislamu.
Mhm.
Qur'ani 40:44.
Ndio.
Hakuna maandiko katika Qur'ani wala maandiko katika Biblia yanasema kwamba Wakristo wataenda peponi ama paradise.
Mm.
Kwa hiyo kusema kwamba Yesu atakuja kuchukua watu sijui ndo kule zawadi ati hao ni Wakristo, hamna. Hiyo ni ile kitu tunasema insinuation, kufikiria kama ni Wakristo kwa sababu wanasoma Biblia. Yesu alitoka dini ya Ukristo haiko.
Yeah.
Kwa hiyo there is no way vile atatoka dini ya Ukristo haipo alafu akuja achukue wale watu ambao akitoka hakuwawacha. It's impossible.
Haya. Tuendelee hapo.
5:116 Qur'an.
Bismillahirrahmanirrahim. Na pale Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa ibn Maryam,
Ndio.
Mungu atasema ewe Isa bin Maryam pale.
ati wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu?
Hapo ni siku ya mwisho, watu wote wanahukumiwa, wamesimama mbele ya Mungu. Yesu yuko pale, mama yake yuko, kila mtu yuko. Mwenyezi Mungu anamwambia wewe Isa, sasa yuko katika hukumu, naye pia anaulizwa, uliambia watu wakufanyie wewe Mungu wewe na mama yako, twende.
Na Isa atasema,
Yeye pia anaulizwa maswali katika judgment day na anajibu Mungu katika judgment day. Ndio?
subhanaka, wewe umetakasika, hainifai mimi kusema ambayo si haki yangu.
Ndio.
Ikiwa nilisema basi bila ya shaka umekwisha yajua, wewe unayajua yaliyo ndani ya nafsi yangu, lakini mimi siyajui yaliyo katika nafsi yako.
Ndio. Ndio. Wala umesikia Bishop hiyo? Kwa hiyo pale yuko katika mahakama ya Mungu, anaulizwa naye pia vile vile atajibiwa. Kwa hiyo useme ati kwamba yeye ni nani? Haya, tutarudi kwa swali yako baadaye.
Ngoja kidogo hapa tupokee simu.
Ya damu.
IQRAFM, halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu kwenye kipindi cha Risala. Ni nani unapiga ukiwa wapi?
Naitwa Hassan kutoka Thika.
Naam, Hassan kutoka Thika, karibu sana. Maoni yako ni yapi?
Hebu fanya hivi kwa haraka.
Ndio.
Hii kitabu inaitwa Yohana 17:3. Nisome saa hii saa hii. Huyo pastor mbona ametuvuruga akili.
Na uzima wa milele ndio huu.
Yohana ya na mharakisha kidogo.
17:3. 17:3.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio hiyo imesoma, umesema 17:3.
Naam.
Haya, ameisoma. Umesema ni?
17:3 Yohana. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na uzima milele. Aha, sawa kabisa. Nadhani Hassan kutoka Thika hapo.
Hiyo ni shahada wakati wa Nabii Isa, shahada kamili.
Hiyo ni aha. Shahada kamili.
Naam.
Aha, sawa kabisa. Naam, ulikuwa kwako basi, ulikuwa umempelekea?
Ilikuwa namuonesha hiyo, na pia nikakataa ile idea kwamba watu watakaa mbele Yesu kuhukumiwa siku ya mwisho.
Ndio.
Mwenye kuhukumu ni Mungu na Yesu mwenyewe pia atahukumiwa. Hiyo ndio point.
Aha.
Point nyingine nikasema Qur'ani 40:40 inasema Waislamu pekee ndio wataenda peponi. Hamna andiko katika Qur'ani wala katika Biblia inasema kwamba Wakristo wataenda peponi. Pili, hakuna vile Yesu atakuja kuchukua Wakristo wakati akitoka kuna dini inaitwa Ukristo, wala hajaona Mkristo hata mmoja katika maisha yake.
Kweli kabisa.
Shikilia hapo.
Atakujaje kubeba watu kama hao?
Naam.
Shikilia hapo nadhani Hassan. Naam, naam. IQRAFM, halo.
Kubwa haya.
Nimerudi tena.
Naam, naam, naam.
Naamini kuwa pasta ameelewa kuwa Yesu mwenyewe amejitambulisha kuwa kuna Mungu wa kweli na yeye Kristo ambaye aliyemtuma.
Aha,
Kwa hiyo huyo pasta situambie sijui Mungu, sijui Yesu ndiye Mungu. Hakuna kitu kama hiyo. Yesu mwenyewe amejitambulisha.
aha, shukran sana. Anasema je, unakubali huo kama utambulisho wa Yesu? Hayo ni hayo utakuwa ukijibu. Maswali ni kwako, maswali si kwangu. Na pia ningependa tupitie, unajua tupitie hapa. Na nadhani Sheikh Abbas utakubaliana na mimi tukisema kwamba sio wote ambao wanajiita Waislamu sasa watakwenda tunasema mbinguni au tunasema peponi.
Peponi kabisa.
Kwa sababu hiyo ni kweli, lazima tuelewane kwanza, sio wote ambao wanajiita Waislamu sasa kwamba ukisema Waislamu wote basi kipindi yote.
Hiyo naye ni kweli. Sio sasa kipindi yote. Sio lazima ukuwe Muislamu uenda peponi.
Kwa hivyo pia kuna wale ambao ni Waislamu lakini kidogo njia zao fiche fiche, pia wao wanaachwa.
Hiyo hiyo aya 40:40 imeweka wazi. Atakayefanya mabaya atalipwa isipokuwa uovu wake.
Inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim.
Atakayefanya mazuri akiwa ni mwanaume naye ni Muislamu au mwanamke wataita peponi. Kwa hiyo kwanza sharti kwanza wewe ni Muislamu, ufanye mazuri na wewe ni Muislamu ndio utapata paradise.
Ndio. Sawa kabisa.
Ukifanya maovu sababu wewe Muislamu hapana.
Abadan katano hufiki kule. Unajua unaweza sema wote wataingia, kila mtu akaamua kuingia.
At least kuna aya ambayo imetaja kwamba tutaenda. So alikuwa na bishop naye atoe Wakristo, itaje Wakristo kibahati mbaya tu kwamba wataenda.
Aya moja tu.
Bahati mbaya vipi?
Pahali imetaja kwamba Wakristo akifanya mazuri mwanaume mwanamke anaenda paradise. Kwa Biblia kitabu yake.
Si Biblia inasema vizuri ya kwamba atakapokuja kuna vile atatenganisha. Kuna wale walifanya mazuri, wale walitembelea waliokuwa wagonjwa, waliokuwa si ni Mathayo hiyo 25 pale chini.
Naijua 25:31
Unaona? Na kuna wale ambao anasema atatenganisha mbuzi na
31.
na kondoo kabisa.
kondoo. Unanielewa? Kondoo ni wale walifanya mazuri. Unanielewa? Wakaangalia wale walikuwa jela. Nafikiri usome hiyo kitu ndio ieleweke vizuri.
Inaeleweka vizuri, lakini wakiwa kwa dini gani ndio swali.
Sasa watakuwa Kristo wale.
Hajataja dini.
Sasa ndio hapo nataka uhakikishe, kwa sababu Waislamu pia kuna wale wanafanya mazuri, kuna wale wanafanya mabaya. Wote watatenganishwa hivyo hivyo tu. Kwa hiyo lazima iseme dini gani, kwa sababu atakuwa
Sasa hapa inaongea mambo ya Kristo. Nikikuja kwa Biblia inaongea mambo ya Kristo.
sasa usi-insinuate, maana katika aya
Unajua mimi nimekatalia kwa Biblia na wao wamekatalia kwa Quran. Unanielewa? Quran kuna vile inaongea na kuna vile Biblia inaongea.
Ndio.
Sasa mimi ninaamini Biblia. Unanielewa? Sasa mimi nakatalia kwa Biblia ya kwamba ataweka kondoo na mbuzi. Mbuzi ni wale ambao watu waeleweki mambo zao. Wakora, watu wana vituko vituko, watu wabaya tu, lakini kondoo sasa ndio anasema ya kwamba atasema nyinyi kondoo kujeni upande wangu kwa sababu nyinyi ndio mlifanya mapenzi yangu.
Hao kondoo ni wa Kristo.
Ya hao ndio Wakristo.
Andiko sasa.
Ya kudhibitisha.
Si hata Yesu mwenyewe Biblia inasema kondoo zangu huwa zinasikia sauti yangu.
Andiko iko.
Si kwa andiko iko ya kwamba kondoo zangu, kondoo wangu huwa wanasikia sauti yangu na wananifuata. Hata Yesu Kristo mwenyewe anafananishwa na kondoo, kwa sababu nakumbuka wakati Yohana anasema mtazameni mwana kondoo abebaye dhambi za dunia.
Ya dunia.
Kwa hivyo tunapoongea kondoo, sijui kwa Korani kama kuna kondoo, lakini Biblia ina kondoo, na
Hakuna, lakini Biblia ina kondoo.
Ina kondoo kabisa.
kondoo wanafananishwa na nani?
Exactly.
Hao ndio Wakristo. Lakini ni kweli.
Kwa maandiko, unajua sio kwa maneno.
Si nimekuambia.
Mimi nitatoa maandiko iseme kondoo ni nani.
Haya basi tusikie.
Aya 50:17 Yeremia. Ama 50. Israeli.
Israeli. Mchungaji, narudia tena.
Situendelee.
Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Unaona? Kwa hiyo ukisikia kondoo maana yake ni Waisraeli, sio Wakristo. Kwa sababu nakwambia hakuna hata kibahati mbaya andiko kwa Biblia inasema kuna Mkristo hata mmoja ataenda peponi, hakuna.
Wacha nakwambia kuna kitu niliongea. Hebu rudia hiyo andiko tena. Kwa Israeli ni kondoo.
Yaani inasema hivi kuwa Israeli ndiye kondoo, sio Wakristo.
Waliofanya nini? Waliofanya.
Waliotawanywa.
Waisraeli ndiyo kondoo waliyetawanywa.
Sasa kuna kitu kimoja nataka kuwafundisha hapa, na niliongea hapa dakika ya mwisho tukiondoka hapa,
Naam.
Ndio.
na naona bado ni kama dakika ya mwisho naongea hicho kitu. Yesu Kristo sio Muisraeli na sio a Gentile.
Sio Mwisraeli. No.
Tukimweka kwenye hicho kiwango tutamnyang'anya ile sifa yake ya uungu. Unanielewa? Alipitia tu kwa Israeli, sio ati yeye alikuwa Muisraeli na sio alikuwa Muyunani ama Gentile. Yesu Kristo alikuwa Mungu akiwa ndani ya mwili, lakini alipitia huko. Mungu aliamua tu kupitia, bila anaweza kuamua kupitia kwa Wakamba. Unanielewa? Sasa tuseme ya kwamba Yesu ni Mkamba, ama kwa Wakisii tuseme ya kwamba Yesu ni Mkisii, ama kwa Wagiriama tuseme Yesu ni Mgiriama.
Bishop? No. Lakini Bishop,
Alipitia tu huko. Hiyo tu ni hiyo kabila ndio alitumia kupitia, lakini yeye ni Mungu akiwa ndani ya mwili ndio alikuwa anapitia huko.
sensa ikichukuliwa, wakichukua sensa si pia yeye alihesabika pale.
Hata kama walimhesabu pale, ile ilikuwa ni mipango ya Mungu. Unanielewa babangu? Ile ilikuwa ni mipango ya Mungu afanye vile anavyotaka yeye mwenyewe, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kufanya jambo lolote.
Naam.
Amesema naweza badilisha mawe iniimbie. Amesema anaweza fanya, na hakuna kitu. Hata Quran sinaamini hivyo.
Kwa hiyo niichukue kwamba wakati huo sensa ikichukuliwa pia Mungu alihesabika kama mwananchi wa Israeli.
Lakini sasa uende undani, uweze kwenda undani, usikalie hapa tu, uwe na jicho la tatu. Unanielewa? Uwe na jicho la tatu ambalo linaona upande mwingine mzito, sio ule tu unakalia tu.
Hii ni hatari kweli.
Wacha tupokee simu hapa. IQRAFM, hello.
Ni mimi tena Mzee Abdi Mwanakishui, imejitetea sana lakini kondoo mshenzi alipotea, wana wa Israeli walipotea, wana wa Israeli.
Si Wakristo.
Sio ati kondoo alitawanyika. Kondoo mjinga waliopotea alituma. Sasa hasa lile ilikuwa ametuma, anasema Yesu umeichuza, anasema baba yetu mbinguni, anasema sijui baba yetu peke yake, lakini alituma, lakini sio ati yeye ni Mungu jameni. Hata maandiko Bwana Kishui imejitetea sana, lakini angalia maandiko vile alisomewa jamani. Jamani, wewe ni kondoo ndo ama binadamu ama ni kondoo? Sasa wewe ni kondoo aliyopotewa tena, usijiite kondoo baba. Shukrani.
Haya,
Hebu kwanza nisomee Yohana 20 mstari wa 28.
20:28 kitabu ni Yohana ambayo inasema hivi.
Aha.
ndio.
Inasema Tomaso akajibu akamwambia,
Tomaso alipokuta Yesu akamjibu akamwambia aje?
Bwana wangu na Mungu wangu.
Tunasikia Bwana wangu na Mungu wangu.
Okay, nafikiri hapa mada inabadilika, lakini iko point hapa.
Na maana inabadilika, lakini
Ndio, ndio.
Bishop amekuja akatuambia mambo ya rapture, vile Yesu anakuja kuchukua watu na hao watakuchukuliwa ni Wakristo.
ya
Lakini mimi nimetoa ushahidi, Qur'ani 40:40 Waislamu peponi wanaenda, na Qur'ani 43:68 Waislamu peponi wanaenda. Nikaleta challenge kwa Bishop kwamba atoe hata andiko moja ima kwa Qur'ani au kwa Biblia kwamba Wakristo wataenda peponi. Amejificha kwa kondoo. Kondoo tumepata ni Waisraeli, kwa hiyo sio Wakristo. Kwa hiyo inamaanisha mpaka saa hizi hakuna andiko inaonyesha kama Wakristo wataenda peponi. Kwa hiyo mambo yote ya rapture, sijui nini, sijui Yesu kuchukua haipo. Yaani tangu last week tunaongea kwamba Yesu anakuja kuchukua Wakristo apeleke peponi, kumbe hakuna andiko ambayo inasema Wakristo wataenda peponi. Last week tumepoteza 1-2 hours.
Leo umeingia karibu wana hawa mzima tunapoteza.
Hapana, hatuja.
Jameni, narudisha challenge yangu pale.
Aha.
Issue si Yesu ni Mwisraeli ama si Mwisraeli.
Aha.
Tunaongea Wakristo.
Mm.
Kwa mara ya mwisho nataka wasikilizaji watufuatilie vizuri.
Ndio.
40 40 43 68 272 Qurani imetoa wazi ufafanuzi kwamba Waislamu peponi wakifanya mambo mazuri wanaenda. Je, kuna andiko lolote katika Biblia imetaja kwamba Mkristo yoyote atakayefanya mambo mazuri ataenda paradise?
Direct ticket.
Nafikiri hiyo swali liko wazi, tuoneshe ili hiyo mambo ya rapture, mambo ya sijui jubilation, mambo ya kwenda kukula na Bwana kwa meza, tujue kama ni Wakristo, kwa sababu wewe sema ni Wakristo wakati hakuna andiko linasema hivyo. Kama sio insinuation, tuoneshe ushahidi.
Hebu nifungulie kwenye kitabu cha Revelation 20 kuanzia 11 hadi 15.
Revelation ambayo ndio Ufunuo, tunaanzia 11.
20 11 hadi 15.
Inasema hivi mchungaji. Naam. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye akitie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana.
Aha.
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa.
Aha. Na vitabu vikafunguliwa.
Na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima.
Unaona, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Tuendelee.
Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
Aha. Sawa sawa na matendo yao.
Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake.
Aha.
Wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Ya kila mtu. Aha.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Aha.
Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
Na hii ndio mauti ya pili. Aha.
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima,
Aha. Si unaona kuna kitabu cha uzima na kuna vitabu vingine.
naam,
Hiki kitabu cha uzima ni cha wale ambao walimwamini Yesu na waliishi kulingana na matendo mema ya Mungu. Ndio hiyo. Wakafanya nini?
alitupwa katika zile ziwa la moto.
Yeyote ambaye hakupatikana kwenye kitabu cha uzima wa milele alitupwa kwenye ziwa la moto.
Naam.
Lakini hao wengine ambao walifanya mambo mabaya,
Naam.
ndio hao ambao walifanya mambo mabaya. Si ameniambia nithibitishe. Si ndio hiyo nimethibitisha mimi sasa.
Naam.
Hapa imetaja Wakristo jameni.
Sasa kweli
Hiki subiri. Ona Bishop, hii kitu imekuja knowledge, imekuja general kwamba kuna kitabu cha uzima
Watu
kabisa.
na kila mtu ameandikwa pale.
Ya.
Ni kweli Mkristo atakuwa ameandikwa pale,
Aha.
Muhindi,
Kwa hivyo umekubali Mkristo wako.
Muislamu, subiri kidogo, Mkristo ameandikwa, Muislamu ameandikwa,
Baniani,
Aha.
Baniani ameandikwa, yule ambaye
Aha.
Mchina.
kwamba hana dini ameandikwa, Mchina ameandikwa, Mbudha ameandikwa.
Kitabu cha uzima.
Sio isho katika kitabu cha uzima, hizo vitabu vyote, kwa sababu kila mtu atapewa kitabu chake na matendo yote Mwenyezi Mungu ameandika, yeye mwenyewe ako nacho.
Aha.
Hiyo hatuna shida.
Aha.
Shida yetu ni kwamba wapi Mkristo anaenda peponi?
Aha.
That's the main question. Sio mambo ya watu kuhukumiwa. Pale imetaja general, haikutaja kwamba ni Mkristo, haikutaja. Imesema kwamba yule ambaye kwamba ataenda katika uzima ni yule alimwamini nani? Mwanakondoo, ama yule alimwamini nani? Yesu. Waliomwamini Yesu duniani ni Waislamu kwa ushahidi wa Qur'ani 2:136.
Ai.
Wewe nataka unitolee ushahidi moja tu kwa Biblia, kwa sababu sasa umeongeza shida juu ya shida.
Amana rasul.
Unionyeshe tu andiko moja. Tayari kwanza hujatuonyesha wapi Wakristo waenda peponi. Umeleta shida ya pili. Shida ya pili, ngoja sikia shida ya pili.
Hapana, si nimesema msome. Aha.
Shida ya pili, ututhibitishie wapi Mkristo hata mmoja anamwamini Yesu. Kwanza nisomee 2:136. Waislamu ndio wanamwamini Yesu, ndio wanaenda peponi, sio Wakristo.
Amana rasul bima unzila.
Ai, ai, ai.
Kullu amana billahi.
Sio unatoa ushahidi.
Kweli sasa mnaruka kila mahali. Sasa mko kwa Biblia, mko kwa Quran. Sasa siko Biblia ndio yetu sasa. Kweli Wakristo ni nani? Si wale ambao wanamwamini.
Kwa hiyo mi naona hivi Bishop, hii mada last week kuja kutuambia rapture nini, kusema kweli, kusema ile ukweli, hakuna udhibitisho popote ambapo Mkristo ataenda peponi, Mkristo atabebwa na Yesu, kwa sababu Yesu hakuacha dini inaitwa Ukristo. Na ndio sababu akija hiyo mara ya mwisho kulingana na Uislamu atavunja misalaba, kwa sababu hakuacha msalaba na hakuacha dini ya Ukristo. Atashuka katikati ya Waislamu kwa sababu alikuwa ni Muislamu. Dini ya Yesu ilikuwa ni Uislamu na aliwacha Uislamu. Na alipoondoka akipaa katika 14:27 Yohana anasema nawachieni amani. Amani neno la Kiswahili, Kizungu peace, Kiarabu Islam. Na waachieni Uislamu.
Hiyo ndo maneno ya mwisho Yesu alisema kutoka duniani.
Wacha sasa nisomewe hapa, umesema nidhibitishe.
Soma nini 2 kwanza 136 tuthibitishe kwa Qur'ani alafu tuthibitishe wewe.
Ngoja kidogo tupokee simu alafu uendelee.
Halo, nimerudi tena.
Na ndio.
Nianze Ndolo. Mbona maandiko yangu ya Mungu soma na hiyo baadhi ya mambo yanaongea ya kwako.
Aha, naam. Ilikuwa
Tulisoma 17:3 ya Ufunuo ndio hatukusoma. Ilikuwa Ufunuo ngapi?
Yalikuwa basi Corinthians.
15:24.
Na ile nini Revelation 21 verse 9.
Sawa sawa, tutasoma kwanza tumalize hapa, tushikilie kidogo kwa sababu tutapoteza mada
Revelation
Sawa.
mahali.
Lakini
Revelation.
Mi nafikiri yangu 2:136
soma basi mkijibu.
Aha, sawa kabisa.
ungesomea bishop yake.
Alafu mumsomee upande.
Wewe nisomee hii yangu.
Kwa sababu yangu ina ushahidi kwamba Waislamu wanamwamini Yesu.
Nisomee. Anasema mahali ambapo umesema mahali inafanya nini?
Wakristo wanamwamini Yesu. Maana sisi Waislamu tunamwamini Yesu kwa ushahidi wa Qur'ani 2:136. Tutaisoma. Wewe tuoneshe pale Mkristo hata mmoja anamwamini Yesu.
Andika, toa Rumi 10:9. Yeah.
10:9 Rumi.
Na bado kuna hii ambayo ulikuwa umeniambia nidhibitisha kwamba Wakristo wataenda peponi.
Na hiyo tumesubiri, hakuna Mkristo aenda peponi.
Yeah.
Jawi pepo ya Waislamu. Yaani nakwambia Bishop, ukitaka tu silimu leo hapa utoke kuwa Muislamu, wale kanisa yako saba na ziko chini yako sijui ni ngapi, zote waambie kwa Waislamu.
Aha.
10:9 inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
Aha. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
ya kuwa ni Bwana na kuiamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako, aha, si ndio? Basi ndio sisi wenyewe yao sasa. Sasa enda Mathayo ngapi? Enda Mathayo 25:31.
Hii andiko ingeifafanua, hii andiko ingeifafanua kabla ya kwenda.
Ngoja kwanza, umesema tu nithibitishe mahali ambapo sisi wa Kristo tunamwamini Yesu.
Mathayo
Mathayo 25:31, tuanzie hapo sasa.
25:31 inasema hivi, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake
Aha. Atakapokuja katika utukufu wake.
na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake.
Mataifa wote mpaka Waislamu. Tuendelee.
Naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Haya, tuendelee.
Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Aha. Haya. Tuendelee.
Kisha mfalme wake atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, mliobarikiwa na Baba yangu,
Njooni mliobarikiwa, tuendelee. Aha, tuendelee.
urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
Unaona tangu ulimwengu ulipoanza uridhini wa ufalme. Hao ni Wakristo, tuendelee.
Naam. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tukapokuona njaa?
Ndio Wakristo watamuuliza ni lini tulikufanyia haya mambo?
Aha. Tena ni lini tulipokuona mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika?
Aha.
Ni lini tena tulipokuona mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini amini nawaambia, kadri mlivyowatendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
Aha. Si unaona sasa? Si unaona anasema vizuri. Sasa wewe unataka tu nichaje jina Ukristo. Lakini sasa sisi kiundani tunajua ni sisi inaongea kuhusu.
Unaona sasa nyinyi mnajua lakini maandiko haijui. Na ndio nimerudi point tu pale pale. Ukisoma ile Warumi haijataja Mkristo ataenda peponi.
Aha.
Nasema ukimkiri kwamba Yesu ni Bwana utaokoka. Mwisho utaokoka. Si kwamba exactly, haijasema utaenda peponi.
Utaokoka. Aha.
Na pili haijasema ni dini gani.
Naam, kweli kabisa.
Imenyamazia. Hii andiko ya pili pia imezungumzia na wanakondoo wanaongea nao ambao ni Waisraeli.
Ndio.
Ushasikia? Ndio ambia karibuni murithi uzima wa nini wa milele. Haikutaja Wakristo.
Lakini
Wakristo ni wewe umeiweka pale. Yaani umeandika another version of the Bible that is not existing. Ushaona?
Amebandika pale juu.
That's why hii Biblia nimesoma kama mara 10. Nimetafuta mahali inataja tu Mkristo ataenda peponi, hakuna.
hapana, ipo. Ipo.
Sasa ungekuwa ushatoa.
Unajua sasa
Sasa muda wetu tufanye hivi. Tufanye hivi.
ya.
Hii mada imeletwa na nini? Hii mada imeletwa ile wewe kusema mambo ya rapture nini, Yesu atakuja kubeba Wakristo waende peponi.
Na bado sasa ndio nataka tukikuja next time nianzie hapo sasa.
But tumeona kwamba